Ndogo ya Wakenya waliojitokeza katika zoezi la usajili wa kupiga kura. Tume ya IEBC ilizindua rasmi awamu ya pili ya usajili wa kupiga kura mnamo Januari tarehe 17. Kufikia sasa watu 230,000 wamejiandikisha kati ya wapiga kura milioni 4.5 wanaotarajiwa. Selin Nyangere na uketo wa taarifa hiyo.
Baada ya tume ya uchaguzi kuongeza siku za kusajili kura na kutuma vifaa vya usajili kura katika kila kata nchini, tume hiyo imelalamikia idadi ndogo ya Wakenya wanaojitokeza kujisajili. Kulingana na tume hiyo, zaidi ya Wakenya 230,000 pekee ndio wamejisajili ikilinganishwa na lengo la tume hiyo kuwasajili watu milioni 4.5. Baadhi ya wakazi humo jijini waliokosa kujisajili wametoa sababu zao za kutojihusisha na shughuli hiyo.
Sijapata nafasi ya kujisajili, lakini tena before nijisajili, ningependa nielewe yani venye kutaenda kwanza ndio nijisajili.
Wale viongozi wenye tunachagua wanatuahidi mambo na wakifika pale haturudi kuwaona tena.
Hata hivyo, baadhi yao pia wametoa wito kwa wenzao kujisajili.
Waambia wenye hawajachukua kura waende wachukue, ndio tuchague viongozi wenye tunahitaji kwa serikali na wenye tunaona wanaweza kazi.
Nawahimiza kila kama hujachukua kura uchukue, juu itakusaidia kutatua mambo iliyo mbele, maendeleo nini, yote itakusaidia.
Kamishna wa IEBC Justus Nyang'aya hapo jana kwenye mkutano uliohudhuriwa na maafisa mbalimbali wa IEBC kaunti ya